Huyu bwana anaingia madarakani anasema kwamba mimi ndani ya miaka yangu 4 lazima niuache uwanja pale Yanga Afrika ambao hata ukiwa mdogo basi si chini ya watu 40,000 wa kisasa.
Mpaka dakika hii
Mpaka dakika hii injinia anaingia mwaka wa 3.
hamna kitu.
Hamna vumbi, hamna kifusi, hamna nini. Ushaelewa eh? Sasa wa Young Dee unatakiwa ulielewe hilo.
Young Z.
Young Z eh? Young Z unatakiwa lazima ulielewe hilo.
Young Z hawajahoji hilo. Mpaka leo hawajaona kifusi
Hilo hawawezi kuoji.
na kokoto.
Hawawezi kuoji.
Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mzee Juma Ali Magoma, mtaalam Field Marshal. Bwana Mzee Magoma, samahani bwana, leo tuna jambo kwa sababu najua kwanza habari yako kwanza.
Salama salama. Kwa mara gani?
Kwema.
Za wiki mzima naona mlikuwa mnaugua. Hamuone mzee wa Kurujwa au vipi?
Tulikuwa tunaumwa kabisa.
Sawa sawa, mimi nipo.
Na hata watazamaji wanafikiri wamekumisi.
Nilitoka nje ya mji na mirudi nipo.
Umeshuhudia vitu gani vilivyotoka nje ya mji? Maana muda kidogo ulikopo watu wakikutaka lazima uje nyumbani kwa Mzee Magoma.
Utokaji wangu nilichokishuhudia ni kwamba sijapanda ile reli yetu ya standard gauge. Treni zetu sijazipanda. Lakini juzi kwa mara ya kwanza nimeona natoka hapa na kwenda mpaka Morogoro kwa lisali moja. Na ni treni ambayo inachukua abiria wengi na kushuka kila kituo. Sikuipanda ile ya express. Sasa nadhani kwamba ningepanda express basi ingekuwa nusu saa. Ushaelewa eh? Nimeiangalia muundo wa zile treni kwenda ndani kama ndege. Na mwendo unaouona huko nje unapokwenda, ukiwa ndani wewe uone kama unakuwa na mwendo ule.
Ukanani uone.
Uone haina kelele, haina nini. Yaani wewe kazi yako unajua tu kwamba hapa tuko Ruvu, hapa tuko hivyo Msoga, sijui wapi. Unashangaa tu, sasa tushafika Ngerengere. Mara unaambia tayari ngoma imetua hiyo.
Ngoma imetua.
Nikaona hapa mama yetu Samia Suluhu Hassan
Anaupiga mwingi.
pale kama kupiga mwingi ndo kaupiga pale.
Kwa kweli.
Sana sana sana. Yaani nashukuru sana.
Vitu hivi Mzee Magoma miaka hiyo, hebu tupe experience ya treni miaka hiyo, mkisafiri na treni inakuwaje?
Hatari. Nimetoka mimi Mwanza tunakuja Dar es Salaam. Tumepanda asubuhi mpaka usiku saa 3 nadhani. 3 au 4 tupo Tabora. Yaani Mwanza ile ile bado tupo. Ushaelewa eh? Ile treni ilikuwa sisi tuko katika viti, ile nafasi ya viti ya kukaa katikati.
Kwanza Mzee Magoma watu wasije wakaanza kutujia juu. Hivi ilikuwa ni mwaka gani kwanza hivi?
Hii sio mwaka wa zamani. Ni hivi tu 90 na ngapi? Ni 2023.
2023.
2013.
2003.
2003, sio 2003. 2003, 2003, 2004 na 5, 13 bwana.
2013.
13. Wakati huo Yanga tunacheza na ile El Merreikh ya Sudan, Mwanza. Tunachezea Mwanza.
Miliki na Sudan
El Merreikh ya Sudani. Yanga na El Merreikh ya Sudani.
ilicheza 2013.
Kirumba CCM. Wakati huo Yusuf Manji ndo alikuwa ndo mdhamini wa Yanga.
Basi kwa itakuwa 2013.
Unaelewa eh? Na kipindi kile tajiri alikuwa sio tajiri. Tajiri alikuwa kama maskini Yusuf Manji. Unaelewa eh? Ni kwamba yeye ndio alikuwa ananyanyuka uwanjani anahamasisha watu kushangilia. Jasho linamtoka, huwezi kujua kama yule bilionea. Bwana Mungu naye bwana ana mambo yake huyo.
Kwa kweli. Kwa Mzee Magoma, experience ya train umefika Tabora ikawaje? Ulifika Dar baada ya muda gani?
Siku ya pili jioni ndio tumeingia hapa, siku ya pili jioni.
Ndo umeingia.
Yaani saa 3 sijui 4 ile tuko Tabora. Hiyo Tabora kila mtu abiria anaambiwa achunge mzigo wake. Unaelewa? Pale Tabora kuna wezi walikuwa lile treni linakwenda lakini wamelidandia treni juu ya rufu ya treni. Treni inakwenda wao wako juu. Wanaingilia madishani kuchukua mizigo wanaiba. Kati sehemu ambayo kutembelea ile corridor ya kutembelea watu, labda unataka kwenda toilet, unataka kwenda wapi?
Wote mle wamejaa watu. Niko nyomi, nikaona ndugu zetu hao wanaotoka bara na treni hii.
Nyomi.
Kwa kweli lazima tuwaheshimu, maana wanakanyagwa miguuni kwa watu kwa kwenda chooni na watu wanakanyaga na kwenda. Watu wanaiba huko. Lakini juzi nilipokwenda kwa ngoja nikaiona standard gauge.
Kwa kweli zamani anaupiga mwingi.
Hadi laha.
Watu washatoka huko.
Yaani watu washatoka muda mrefu sana. Naona bwana vyakula vile vinapitishwa, chakula chochote. Yaani uko kwenye ndege vinywaji nini, pamoja na kwamba vinywaji vile vya kununua, lakini bado utafikia kwamba watengeneze nao kama vile ndege ilivyokuwa vinywaji bure.
Kilipia nalipia kabisa.
Unalipia moja kwa moja na vinywaji vyako nini nini nini. Basi kwa kuwa mimi mtu mzima, juzi nikaona hapa nitakula nini, maana chai, alafu bado woga umeniingia, ushaelewa? Woga umeniingia, nikinywa chai hapa nitaanza ule mchezo wa kwenda kukojoa kojoa chooni, nikaona hata sinywe. Nile kitu gani? Kuna nini cha kutafunia? Naambia hapa cha kutafunia labda upate korosho nini. Kanunua korosho zangu pakiti ndogo ya shilingi 5,000. Sikuimaliza niko Morogoro. Ushaelewa?
Sawa sawa.
Yaani ile pakiti ninunua ile, zile korosho sijamaliza mimi tayari nishaingia Morogoro. Nimeshuka nazo ile pakiti.
Sawa, Mzee Magoma, kwenye hiyo speech ya utandawazi ama wanasema kizazi kipya na mabadiliko. Tubaki kwenye hoja hiyo hiyo. Na mabadiliko hayo umeyakubali? Ile mabadiliko
Unajua mabadiliko hayo?
haya ya trend umeyakubali? Si ndio?
Ila mabadiliko
Ile mabadiliko yale ya Yanga Afrika umeyakataa?
ala, ndipo unapokwenda wewe huko.
Mimi ndio nilikuwa napataka huko.
Unapataka huko. Haya basi tunakwenda katika utandawazi. Utandawazi ni muhimu. Na utandawazi wa treni sisi kwetu tunauona tukiwa tuko hapa.
Ukiwa huko huko.
Huko nyumbani Tanzania.
Ndio.
Ndio nasema tunakwenda kisasa, utandawazi, utandawazi. Lakini wenzetu washapiga hatua nyingi mbele, vitu vile viko mtaani. Yaani zile dada unazopita mtaani kama hivi katika mtaa wako, inapita pa treni, sawa, ina bewa zake 4, inakwenda. Yaani kila mtaa, sio kwamba ile unaiona pale, treni mtaani inapita kwa mwendo kasi vivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumetanguliwa na wenzetu. Sisi kwetu tumekuja tunayaona sasa hivi. Ushaelewa? Na ukitoka nje ya nchi ndio utajua kwamba wenzetu kule hasa huko Ulaya wana maendeleo kiasi gani.
Sawa sawa.
Nakubaliana nao utandawazi wao kwa sababu utandawazi wao uko wazi.
Wa sasa utandawazi upi huo? Wa treni?
Wa treni na wenzetu kule Ulaya uko wazi.
Sawa.
Si sekta ya aina yote, wale wako wazi sana. Tofauti na sisi kwetu.
Utandawazi wa
Watanzania upigaji, utandawazi wetu sio kwamba utandawazi wa kisasa mtu anakunyuka. Utandawazi wa kisasa mtu anakupiga bao. Ndivyo hivyo utandawazi wetu sisi. Yaani maneno yanabaki yako mdomoni tu hivi. Ta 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 ta, lakini sisi kazi yetu tunapigwa mabao tu. Unaona bwana? Mimi bwana namshukuru Mama Samia. Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, na anaonyesha ni mama wa Afrika ambaye anaithubutu kufanya mageuzi katika nchi kimya kimya bila kelele.
Sawa sawa. Jana mwana Mzee Magoma, Yanga wamezindua tawi jipya linaitwa Young Z. Sio kama umeisikia hii.
Young Z.
Yaani kwa maana wanasema Generation Z, yaani wanasema kwa Kiswahili wanasema kwamba kizazi Z. Kizazi kipya. Hawa ambao wewe unaitaga Yanga Hip Hop. Wanataka si Z.
Z ya nini? Manake Z manake na mambo yake.
Yaani kuna A B C D. Sasa wale A E, alafu kuna E zinaendelea mbele.
D.
E F G H nini nini. Huko mwisho ndio kuna Z.
Sasa hiyo
Sasa wewe Mzee Magoma, inawezekana wewe Mzee Magoma upo kwenye C.
kwanza hiyo ukisema Z peke yake ina maana mbili. Z maana tunafanya mfano tu, Yanga oe oe, Simba Z. Ni kizazi cha Z.
Kizazi cha Z.
Unaona? Yanga oe oe, Simba Z. Z maana yake tunajua. Sasa mimi hao siwasemei sana.
Sasa wao wanasema kwamba wamezindua tawi lao la Young Z, yani vijana sasa masharobalo wale masista du ambao wanaipenda Yanga wale. Ndio tawi sasa limezinduliwa, limepata wanachama 700, lakini sasa hivi wana pango wanataka ifanye Young Z Arusha, Young Z Morogoro, Young Z Dodoma, Young Z Dar es Salaam, kanda hivyo ndivyo. Alafu kuna kanda sasa ya Young Z taifa.
Jana bwana tulikopo tukashuhudia tawi likizinduliwa. Sasa mzee Magoma, ilikuwa ifanyika koko unapaita sehemu moja panaitwa Utamu Beach, iko maeneo ya Mikocheni.
Ilikuwa wapi hilo? Mikocheni ndio wenyewe huko wenye vizazi vipya. Kuku wa kileo hao.
Sio mchezo.
Na mimi najua wiki mbili basi unachinja. Sasa ukichinja unakula. Sasa utasemaje mchezo wa masiala masiala? Sio mchezo, ndio najua.
Kweli kabisa.
Ehe. Haya, nini kinachoendelea katika hapo?
Sasa kilichotokea ni kwamba wewe labda hawa Young Z, ujumbe gani ambao unaweza ukawapa? Kwa sababu ndo wengi ambao waga wana ku attack kama kukushambulia kwa namna moja au nyingine.
Kwa kunishambulia mimi sifaitiki. Sawa? Ni kwamba ni lazima unishambulie. Sawa? Si babu yao, si baba yao, lakini bado nawaambia kwamba mimi ndio nimekuzaeni, kwa sababu hiyo Young Z isingepatikana baada ya mimi kuitunza Yanga, wao wanaikuta.
Bila Young, kwa bila Young A, Young B, Young C, kuna D, Y, mpaka Afrika.
Young C, Young D, unaona eh? Sasa hao wote wamekuja chimbuko la baba, yani mimi. Bila mimi wasingepata Young Z.
Bila kuitunza hilo singepata.
Sio bwana?
Ndio.
Maana tuseme Young Z, Z tuseme au vipi Ndo Z tuitoe, maana Z wamekufa hawa, na maana Young Z.
Ndio hiyo ndio hiyo Z. Young Z. Young Z.
Wasingepatikana. Sio bwana? Sasa hawa wakushambulia wewe, kuna wale wajukuu wakikuona babu umenyoa kipara, wanakuja wanakishika kipara nini nini, wao wanajikuta na nywele. Ah, baba mbona wewe kila siku ngozi inakuwa hivi ngozi? Ndivyo ilivyo wajukuu zangu, wacha washambulie. Ila ile hadithi ya wapi Yanga ilipotoka, wapi Yanga ilipo, wapi Yanga inakwenda, mimi ni lazima niwape,
Na lazima wapatie.
lazima niwapatie hilo somo.
Kubali wakatae.
Wakatae wakubali, lakini somo hilo lazima mimi niwapatie tu.
Kwa nini?
Linakuwa chungu kidogo, sawa, lakini wageuze kama kipere.
Wageuze?
Kama kipere. Kuna kipere kingine cha uchungu, tamchungu, kuna kile kinakuwa tamchungu, tamchungu, ndio kipere maana yake, ushaelewa? Sasa wasiwe moja kwa moja wakajifanyia kipere cha jipu, chenye maradhi. Hapana, mimi ni lazima niwaeleze ukweli kwamba jamani, huko tunapokuendea hamjui, lakini Yanga ni historia ya nchi, sawa? Ndio klabu ya kwanza Tanzania na ambayo ni historia ya nchi hii, ndio iliyoleta uhuru na ndio hiyo ambayo inaongoza chama na serikali yake. Sasa hii klabu kumilikiwa na mtu mmoja haiwezekani. Ina maana nchi unaiuza kipande. Ukiuza Yanga Afrika basi nchi unaiuza kipande.
Kipande.
Hiki kitu ambacho sasa hivi hakiwezekani. Na inawezekana wao wapo lakini hawajui nyuma pazia kuna nini. Hii inafichwa na nini? Na ushindi ambao tunaupata sisi. Yanga kile kiingia goli 5, 4, 8, Aziz Ki, Pacome 8.
6.
Ndio hivyo. Inawaziba wao kutokuja, lakini sisi lazima tuwakumbushe, huko mnapokwenda sawa tunashinda, lakini kushinda kwetu hesabu kubwa ya kuendesha klabu iko kwenye gharama za kipesa. Sawa bwana. Leo imeshikwa Yanga na watu wenye pesa, ndio maana inatokea hivyo. Je, watu hao wenye pesa wakiondoka Yanga itakuwaje? Ni kwamba ni lazima tuwakumbushe vijana wajibu wao kwa viongozi wao. Yanga lazima ijitegemee, sio Yanga imtegemee mtu. Na hili Yanga kujitegemea, sisi ndo tunawaambia hawa vijana Young Z hawa, tunawaeleza kwamba ili Yanga isimame, Aziz Ki asajiliwe na Yanga Afrika Club, sio Aziz Ki asajiliwe na hela mfukoni ya mtu.
Sawa sawa. Au Young Z.
Sawa bwana, tufanye 1, 2, 3. Kwa hiyo ninachokizungumzia mimi ndio cha kuisimamisha Yanga isimame, kwa sababu natizama zile agenda ambazo zimetolewa katika mkutano wa wanachama. Ushaelewa? Mkutano wa wanachama wa Yanga. Natizama zile agenda. Huyu bwana anaingia madarakani anasema kwamba mimi ndani ya miaka yangu 4 lazima niuache uwanja pale Yanga Afrika ambao hata ukiwa mdogo basi si chini ya watu 40,000 wa kisasa.
Mpaka dakika hii.
Mpaka dakika hii injili anaingia mwaka wa 3.
Hamna kitu.
Hamna vumbi, hamna kifusi, hamna nini. Ushaelewa? Sasa wa Young Dee unatakiwa ulielewe hilo.
Young Z.
Young Z Young Z unatakiwa lazima ulielewe hilo.
Sawa? Sisi tuko katika msukumo wa kimaendeleo, Yanga ijishike yenyewe.
Sasa Young Z hawajahoji hilo. Mpaka leo hujaona kifusi
Hilo hawawezi kuoji.
na kokoto.
Hawawezi kuoji. Yanga anampiga mtu goli 5, goli 6, goli 4, goli, wataoji vipi? Sasa wale hawajui kama anayefanya vile yule ni binadamu ambaye hana mkataba na Mwenyezi Mungu. Mkataba wake kwa Mwenyezi Mungu anao Mungu peke yake. Sisi wote binadamu. Sawa? Hatujui kwamba lini tunarudi kwa Mwenyezi Mungu wetu. Sasa yule naye akifa, maanake kifo hakina tajiri wala hakina maskini wala tajiri wala mtoto mdogo.
Oh, maskini.
Sawa? Ehe. Kwa yule naye ikitokea kwamba amefariki, ina maana Yanga atakufa?
Hawezi kufa.
Basi wasingie woga huo.
Sawa. Kwa hiyo una sawa. Kwa nini unaitaga Yanga Hip Hop?
Ni kizazi kipya. Hey, ni kizazi kipya.
Kwani hip hop zamani nayo pia silikuwepo?
Hamna.
Zamani kuna
Sisi tunalumba tu.
Lumba na mziki gani mwingine?
Basi ndo muziki
Chakacha na Pepe Kalle.
ndo lumba lile. Msela bwana, unatoka katika lumba unakuja katika rock, muziki ya rock. Una wa muziki wa country ndo zamani hiyo.
Au mziki wa country. R&B naye zamani. R&B ya kizazi kipi?
Bado kizazi kipya ile. Ile imechipuka, lakini muziki ya zamani ilikuwa ndo twist. Unaona bwana?
Kwani hip hop ina shida gani?
Haina shida. Si inaendana na wakati bwana, ndo wakati wao. Wakisema shusha suruali chini katika makalio, wanashusha wote, wanacheza muziki. Ndo wakati wao.
Ndio.
Hii ni usasa ambao wa utandawazi ambao ndo umeharibu jamii ya nchi nyingi za Kiafrika Afrika.
Sawa. Sawa. Una imani na Young Z, ukiwachia Young Africans watailinda kwa jinsi unavyoona mwenendo wao na zee wanavyo, yaani zee wanavyoenda na timu yao, unaona kama vile hawahoji baadhi ya vitu. Unahisi ni same ukiwachia Yanga leo, Mzee Magoma unamwachia Yanga yao na unawakabidhi kijiti, utafikisha Yanga kweli unavyoona?
Haifiki mbali.
Kwa nini?
Haifiki mbali kwa sababu vijana wengi sasa hivi wako katika maokoto. Ushaelewa? Na maokoto yao si yale ya kujituma katika kazi, labda kujitegemea, hapana. Magoma kazungumza nini, mtu anaingia hapo hapo anatungika yake.
Tundika. Comment.
Magoma ndo mimi. Anazungumza, mimi yule babangu yule mekaniza, anaondoka na Magoma huyo. Sawa? Sasa kama anaondoka vivi, anaondoka na Magoma na maokoto yake. Magoma mekaniza kule nyumba mabibo sio kajenga ule, lakini ile nyumba si katuacha familia mzima, hatuna. Sawa bwana, katutelekeza. Magoma leo anadaiwa hela. Magoma sisi tutafanya nini maskini Mungu? Sasa wanaondoka kwa maokoto. Ndio vijana wengi wako vile, ni wavivu wa kujituma, ni wavivu wa kufikiri. Yaani kwamba hali ishakuwa hivi, nifanyeje? Nitapetaje? Nitatoka vipi kwa nguvu zangu? Hawako hivyo. Leo kijana anaweza kukaa kama mtu mwenye hela kama yule, akikaa naye karibu, amuoji, hawezi kumuoji, na atatoa leso yake mfukoni, atamfuta jasho na kiatu nini nini.
Anashindwa kuhoji. Young Z hao.
Ajansi hao vijana hao. Sisi zamani tulikuwa hatuna mambo hayo. Sio? Tajiri na mali yake, maskini na watoto. Ndio ilikuwa zamani, sisi tuko hivyo. Huwezi kunani kwenda kumsujudia mtu eti kwa sababu yule tajiri unakwenda kumsujudia. No. Wa kusujudiwa alikuwa ni Mungu tu peke yake, na ndio Mungu huyo anatakiwa asujudiwe. Sasa kizazi kipya hawajui kama wamechipuka kama uyoga, hawajui kama kuna Mungu kwanza. Wanajua maisha yao ndio ataishi hivyo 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 hivyo. Ukizungumza wewe mzee utakufa, utakuwa wewe umekuja kulinda dunia huko. Mimi nitakufa kwa hili na wewe utakufa kwa hili. Tena hiyo unaposema wewe utakufa, sasa leo utatangulia wewe kufa.
Kwa hiyo Young Z tumalize kwamba hawezi kuipeleka Yanga.
Mimi niko pale pale. Fikra. Hawana fikra katika vichwa vyao vya kuikomboa Yanga Afrika.
Wao wanaweza kuita kama unaweza kuwapa jina gani kwa maana ya labda ili waweze kujitambua.
Sisemi naweza nikawapa kwa jina gani, ila mimi ni kuwapa maelekezo tu kwamba wajifunze kuhoji.
Sio kitu nakubali.
Sawa? Sio kila kitu wanakubali. Ukishakubali kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, leo tajiri atakuja nyumbani kwako atakwambia mimi nataka mkeo. Wewe utakubali tu. Kwetu sisi wewe fanya mambo yako yote uje kwa mke wangu.
Young A haiwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Ile Young Z inawezekana.
Inawezekana. Anakwambia huyo hapo huwa na mchumba wangu. Wewe nipe hiyo hela. Yeye ataozesha. Maana yake kaozeshwa na mzazi wake, naye ataozesha vile vile, atachukua mpunga, tena atachukua mpunga mrefu kuliko hata yule babake mzazi. Akiulizwa tu bwana, yule mtoto mwanangu umempeleka hapa, atakwambia katoroka nyumbani kwangu, kumbe tayari kishamuuza. Sasa ni kizazi kiko hivyo.
Lazima wao wamekusikia.
Nitakupa siri moja ambayo iko nyuma ya pazia. Hebu simamisha kwanza nani yako hiyo kamera yako, alafu nikupe hicho kitu kilichokuwa nyuma ya pazia ambacho Young Z wanatakiwa wakifahamu, na sisi kwa nini tunakwenda kwa kulipuka baada ya kuona mifano yake inatokea iko hivyo.
Wewe kamera yangu nizime.
Zima kwanza.
Sasa Magoma sasa bidi wanao wajue.
Ndio watajua, utawasha watajua. Kwa sababu hicho kitu ninachotaka kukupa siko nacho hapa, na mtuma mtoto sasa hivi alete, alafu nikupe, alafu wa Young Z wote watajua.
Sawa. Zima kamera ndugu yangu.